Hakuna uzalishaji,
Amina.
kwa sababu giza limeenea kwenye maisha yake na nuru haipo tena.
Amina.
Haleluya! Giza linapoenea, anajikuta familia imekaa vibaya, anajikuta afya imekaa vibaya, anajikuta uchumi hauendi.
Amina.
Uchumi ni kweli hauendi, lakini anajikuta na madeni yanaingia.
Amina.
Anakuta kila eneo kumekaa vibaya, kwa sababu giza limeenea sana, na lilipoingia giza, nuru iliondoka.
Amina. Amina.
Na anapoitisha yeye mwenyewe nuru kwenye ulimwengu wake wa roho, nuru inapoingia, giza linapoanza kuhama.
Amina.
Kwani nenda kachukue kibatari, mshumaa, simu, iweke kwenye chumba chenye giza. Simu ina mwanga, haina mwanga mkubwa sana, lakini iweke pale katikati. Kuanzia pale katikati kunaanza kuwa na nuru,
Amina.
giza linaanza kuondoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anasema natoa simu, naweka taa, anawasha taa, chumba kizima kitakuwa na mwanga, na hata kilichokuwa kimejificha ataanza kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mwanga umeongezeka sana na giza limekimbia. Lakini alipoweka tochi ya simu ilikuwa mwanga kidogo, kwa sababu ule mwanga ulikuwa hautoshelezi kwenye kile chumba.
Amina.
Na maisha ya mtu anapoitisha nuru kwenye maisha yake, kuna namna ambayo anaanza kuona kuna kitu naona Mungu kanitendea kitu fulani, hiyo nuru imeanza kuingia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye anasema namshukuru Mungu na Mungu kanitendea jambo fulani, nuru imeanza kuingia. Ni yeye kwa kadiri anapoitisha nuru, nuru inapoendelea kutambaa kwenye nyumba yake, kwenye ulimwengu wake wa roho, ndipo kila kitu kinaanza kuwa sawa, kwa sababu ile mwanzo aliitisha nuru na nuru akaanza kuiona.
Amina.
Na wewe iwe nuru kwa jina la Yesu.